Oa, vipi mwanangu?
Kama kaa.
Unyama?
Shwari.
Hebu njoo kwanza mwanangu kidogo. Njoo kwanza tuongee.
Eh, niambie mwana.
Oa, sikia mwanangu.
Yes.
Oa, huyu demu mwanangu unakuwa naye mwanangu kama nani mwanangu?
Yaani kwanza dalili tupu tu inaonyesha kama tuko kwenye mahusiano. Mbona hata jinsi tulivyokuwa tunaongozana nini hivi. Eh, unajua tena.
Sikiliza mwanangu. Huyu mimi ni mwanamke wangu mwanangu.
Eh?
Sawa, ni mwanamke wangu. Naishi naye huyu mwanamke. Huyu mwanamke mimi nampenda sana ndugu yangu. Na naishi naye kwa mapenzi ambayo niko nayo mimi. Ana moyo wangu rafiki yangu.
Yaani huyu ambao ninaotembea naye sasa hivi au?
Nakuomba. Eh, mimi naishi naye mwanangu, ni mke wangu kabisa, ni halali kabisa. Nakuomba brother. Hebu imagine kwamba ingekuwa ni wewe brother, afu mwanamke anakufanyia kama hivi mwanangu, unafikiri ingekuwaje mwanangu? Afu anajua kabisa mimi nampenda kinoma mwanangu.
Oya, hebu sikiza, hebu naomba tueleweshane vizuri. Kwa hiyo yule ni demu wako au ni mke wako?
Yule mimi ni mke wangu kabisa wa halali mwanangu yani. Na hata
Sasa kwa nini inatokea solution kama hii?
mimi nashindwa kuelewa mwanangu, sababu ni mwanamke ambaye ninaishi naye na mwenyewe alikubali kabisa, tukafunga ndoa na kila kitu tukamaliza. Na anajua kabisa kwamba mimi nampenda kwa kiasi cha kupitiliza. Hebu bro, ingekuwa ni wewe brother zangu nafanyiwa hivi mwanangu, ungejisikiaje bro?
Kwa sasa sikiliza. Mambo yasiwe mengi. Ngoja tuonane naye hapa hivi kama vile mimi ni mchane, au sio mwanangu?
Mcha. Da, baridi mwanangu.
Eh, kwa sababu mimi kikubwa zaidi mpaka mwanamume mwenzangu unanisimamisha hivi na unanielekeza swala kama hii. Da mwanangu, mimi kama mimi nimeingia na huruma of course. Umesikia mwanangu?
Ndio.
Ngoja tumchane huyu mwanamke.
Da, nashukuru bro.
Umeelewa vizuri? Yaani mimi nataka nimchane ili kama huyu kuendelea naye endelee naye. Mimi na mchenga.
Unajichenga. Da bro, nashukuru bro.
Njoo, sikiliza. Bye. Sikiza basi mambo. Na, yani hapa mpaka nahisi kama kuna vitu ambavyo vinanichanganya mpaka nakusalimia tena.
Vitu gani tena mpenzi wangu?
Ah, hebu nisikilize basi.
Hmm?
Huyu jamaa unamjua vizuri?
Ndiyo, ni mume wangu.
Yaani huyu ni mume wako. Sasa kwa nini unakuwa hivyo rafiki yangu? Eh? Hivi kwa nini wanawake wengi nyinyi hampendi kutulia?
Shetani tu alinipitia, naomba unisamehe.
Hapana, hapana, hiyo ni uongo.
Bro, nakazoea.
Yaani swala liko hivi, labda mimi nikuelekeze kitu kimoja. Umeelewa vizuri? Hakuna kitu ambacho kinachoitwa eti shetani eti kwa mwanamke. Wewe ukiona umemchiti mumeo, ujue ushapangilia.
Hapana, sio hivyo.
Yaani ulitaka kumchiti. Umeelewa vizuri? Bwana, mshikaji wangu wewe, kwa kuwa umenichana wewe mwanamume mwenzangu na mimi nimekukubalia, nimekuelewa yani. Umeelewa vizuri mwanangu? Kwa hiyo cha msingi chukua mzigo wako mwanangu, pakiza kwenye gari lenu. Sepa.
Asante. Shukrani sana.
Umeelewa vizuri? Oya, usije ukanipigia simu. Na ukinipigia simu
Aya, asante.